Zinazomfanya aishi. Hiyo ni tabia ya mtu wa asili, mtu ambaye hajaokoka. Anapoyaona mambo ya kimungu kwake anaona ni upuuzi. Kuja kwenye ibada namna hii kumsikiliza mhubiri mtumishi wa Mungu, utaona anabinua midomo, piga kelele. Tumeona mara nyingi hata tunapokuwa tunahubiri huko, watu wanakubeza, mnatupigia kelele, alafu anasema, anaonesha kwamba hamnazo akili, hamna. Lakini sikiliza sasa, waje wale wasingeli huwa tunaona wanapita kwenye mabasi huko, wanakwenda kwenye masherehe yao huko. Yaani unaona watu wanakimbia, wanatoka hadi kwenye maduka wanakwenda barabarani, na kama ndo imepita mtaani hiyo singeli inakwenda mahali fulani au hicho kigodoro yaani watu mpaka wanaunguza maharage, maana kuna kawimbo kanapigwa, kamuacha mume wake kaufuata mdundiko. Kwa hiyo na wewe unaunga tu, unaunga tu, haujui watu wametokea wapi. Inawezekana watu wametoka Chamazi huko, na wewe unaunga tu huko, umeacha mboga inaungua, unajikuta ushafika Charambe, Kigoma hicho kinagonga ka, ka, ka. Mtu wa mwilini atafuata hiyo, lakini tunataka tuzungumze ya kwamba maisha haya ni maisha batili. Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenifuatilia, nikueleze ya kwamba hayo ni maisha batili. Mtu wa mwilini hawezi kuyashika mambo ya rohoni, yuko chini ya utawala wa shetani. Hiyo ni tabia yake nyingine. Yuko chini ya utawala wa shetani. Anayoyaamua sio maamuzi yake mwenyewe, ni maamuzi ya shetani. Shetani akitaka atoe kafara, huyu mtu anatoa kafara. Na ndiyo tunao watu wengi sasa hivi, tunao watu wengi, tunao vijana wanaotaka maisha ya haraka haraka, wako tayari kutoa kafara ndugu zao, wako tayari kutoa kafara wazazi wao. Inakusaidia nini na itakusaidia nini kumtoa mama yako mzazi kafara, au mwanao wa kwanza unamtoa kafara ili utajiri uwe mwingi? Utaondoka tu wewe peke yako siku moja itakapofika, kama ambavyo Watanzania wenzetu niliyosema hapo mwanzo wameondoka. Hawataondoka na chochote, vyote walivyovichuma vinabaki. Na siku utakapofika mbele, umauti umekukuta, ndipo hiyo damu itakapokuwa inalia kwa ajili ya kujilipiza kisasi, na hicho kisasi kitakwenda vizazi na vizazi kama hawatakuwa wamemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo nachotaka niseme ya kwamba mtu huyo yuko kwenye hatari kubwa, maana anatawaliwa na shetani. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18. Tunaweza tukaona hilo jambo. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18. Biblia inasema hapa, nitasoma haraka haraka. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu ninyi. Huyu ni Paulo anaeleza namna alivyookolewa na namna Yesu alivyompa jukumu la kufanya. Anamwambia ya kwamba ufungue watu macho. Hiyo ndio agizo ambalo Paulo analipokea kutoka kwa Bwana pale Dameski njiani alipokuwa anakwenda kuangamiza Wakristo, akapigwa ngwala, Yesu akamtokea, alafu akasema, ni nani wewe Bwana? Maana sauti ilimjia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Ni mimi Yesu. Sasa kuanzia sasa utachukua jina langu Utapeleka kwa watu. Na mstari wa 18 anasema uwafumbue macho yao watoke gizani, hawa ambao wanatumikishwa na nani? Waziache na nguvu za shetani. Hao mtu wa asili. Kwa hiyo mtu wa namna hii, sisi sote tulioko hapa tulikuwa watu wa asili, tulikuwa wanadamu wa asili, maana tuliyatenda haya yote. Tulikuwa chini ya shetani, tulitawaliwa na hisia zetu, tulikuwa tujaokoka.